Jangwani kwa wananchi Young Africans mambo yanaendelea kuwa mazito zaidi. Kubwa ni kuhusiana na kocha Miguel Gamondi na tetesi ambazo zinazungumzwa kwa kiasi kikubwa. Hapo jana unaambiwa mara baada ya mchezo kikao kizito alikaa kocha Miguel Gamondi pamoja na Rais Engineer Hersi Said kujua nini hasa hatima ya kikosi cha Yanga, nini hasa kinaendelea. Lakini taarifa ambazo zinatoka hadi hivi sasa kwamba kuna asilimia za kocha Miguel Gamondi kuweza kupewa mkono wa kwaheri kunako kikosi cha wananchi Young Africans. Huu ni kutokana na mwendelezo mbovu wa kikosi cha Young Africans wa kupoteza michezo miwili mfululizo mbele ya Azam FC, lakini mbele ya Tabora United mabao 3-1, kitu ambacho kimekuwa surprise kwa kiasi kikubwa kwa mashabiki wa Young Africans, lakini pia kwa mashabiki wa mpira wa miguu, kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa hakijategemea. Huenda Tabora United wangemfunga Young Africans, lakini sio kwa mabao mengi kiasi hicho, mabao 3-1, na kikosi kwa kiasi kikubwa toka msimu umeanza, ile fomu ya Yanga ambayo kwa kiasi kikubwa watu wengi walikuwa wanaifahamu, walikuwa hawaioni na ilikuwa haionekani kwa kiasi kikubwa. Yanga wakicheza michezo yao 8 mfululizo bila kupoteza, lakini kubwa zaidi ni namna ambavyo wanapata ushindi kwa shida sana, na kitu ambacho kilikuwa kinazungumzwa, wao wanachokitaka ni alama tatu muhimu kwa kiasi kikubwa. Watu wengi walitazama kama Yanga wataendelea kucheza hivyo hivyo, kitakachotokea mbele ni kupoteza mchezo ama kuondoka na sare, na kilichosemwa kimeweza kutokea. Young Africans umeweza kupoteza michezo miwili mfululizo na kuonesha ni kweli kikosi cha Young Africans kile cha msimu uliopita na cha sasa hivi kuna tofauti kubwa kwa kiasi kikubwa, viwango vya wachezaji vimeweza kushuka kwa kiasi kikubwa. Hivyo lawama zingine zinapelekwa kwa kocha Miguel Gamondi. Hata yeye hapo jana mara baada ya mchezo alisema lawama zote anazichukua yeye kwa sababu hawezi kupeleka lawama kwa mchezaji yoyote. Unahisi ni itakuwa maamuzi sahihi kwa Yanga kama wataamua kumwondoa kocha Miguel Gamondi kunako kikosi cha Young Africans, ama nini hasa kinapaswa kufanyika kunako kikosi cha Yanga hivi sasa, kipindi ambacho anapitia nyakati ngumu, na tunafahamu ya kwamba ligi imeweza kusimama kupisha kalenda ya FIFA na wachezaji wataenda kutumikia timu zao za taifa na maandalizi yataendelea. Kinachofuata kwa Young Africans ni ligi ya mabingwa barani Afrika, ndio mchezo ambao uko mbele yao dhidi ya Al Hilal ya Omdurman kutoka Sudani. Nini hasa Yanga wanapaswa kufanya wakati huu ambao wanapitia changamoto kidogo katika kikosi chao, tujuze. Lakini kubwa zaidi, usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi.